Anaitwa Peter Maha, mhandisi, ni mratibu wa mradi wa makaa mawe Kiwira Kabulo. Ni mgodi ambao ulianza uzalishaji mwaka 1988. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho kuanzia mwaka 1988 ilikuwa kwenye uzalishaji, ambapo walikuwa wanazalisha hapa Kiwira katika mlima wa Ivogo, na ilipofika 2005 mgodi ukabinafsishwa. Lakini mabadiliko pia ya sera za serikali 2012 mgodi ukarudishwa serikalini, na 2014 rasmi tena serikali ikaukabidhi mgodi huu kwa STAMICO kwa ajili ya kuendeleza. Kihistoria pia mgodi huu ulikuwa unazalisha umeme, pamoja na kwamba makaa yaliyokuwa yanazalishwa yalikuwa yanatumika katika viwanda mbalimbali vya hapa nchini. 2017 STAMICO ikaangalia namna ya kuendeleza, ambayo hatua ya kwanza ilikuwa ni kufanya assessment kuona kwamba tuendelee kule underground au tuzalishe eneo lingine katika eneo hili la Kiwira. Na 2017 hiyo tukaamua kuzalisha makaa katika mgodi wetu wa Kabulo ambapo ni mgodi wa wazi. Kwa hiyo tumekuwa katika uzalishaji mdogo mdogo kwa taratibu, lakini mwaka huu tumeanza rasmi kwa nguvu kubwa ya kuzalisha. Lakini vile vile mwaka huu pia tulifanikiwa kukamilisha matengenezo ya underground. Kwa hiyo na yenyewe underground iko tayari kwa uzalishaji. Kwa sasa hivi uzalishaji wetu tunazalisha zaidi ya tani 60,000 kwa mwezi, na kwa sababu soko limefunguka na wateja wengi wameonyesha nia, maana yake tunataka tuzalishe zaidi ya tani 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo masoko yanavyozidi kufunguka ndivyo uzalishaji wetu utakuwa unapanda. Na kimsingi tunachimba sisi wenyewe kama shirika, lakini pia tuna mkandarasi ambaye tunashirikiana naye kuchimba. Soko la makaa mawe hapa nchini kubwa ni soko la viwanda vya simenti. Kuna viwanda vya gypsum, kuna viwanda vya dhahabu ambavyo wote hawa wamekuwa ni watumiaji wakuu wa makaa mawe. Lakini vile vile kwa sasa hivi kwa STAMICO wenyewe tumeanzisha mradi wa kutengeneza kutumia haya makaa ya mawe, tunatengeneza tunaita coal briquettes, yani mkaa mbadala kwa ajili ya nishati ya matumizi ya manyumbani. Lakini vile vile tumepata wateja wa nje ya nchi ambao nao kwa kiasi kikubwa wanahitaji, na tumeshaanza maandalizi ya kusafiri, maandalizi na tayari tumeshaanza kusafirisha makaa kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi.